Naam, ni wakati wa Vijimambo, na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna kisa kimoja ambacho nilikitazama na kama mzazi kiliniudhi sana, nikasikia uchungu na nikahisi kwamba mbona, why, mbona. Naam, ni kisa kipi hicho? Kuna video ya binti mmoja ambaye basi imekuwa ikivuma kwenye mtandao na imesemekana kwamba ni huyo ni binti ambaye anatafutwa na afisa wa polisi. Binti mwenyewe ni msichana mdogo tu ambaye basi alizaliwa kunako mwaka 1997, 1997, kuashiria kwamba ako na miaka 20 na kitu. Na napoangalia binti huyo, yasemekana kwamba kwenye video hiyo, na sijui nani alishoot video hiyo, lakini video hiyo yaonyesha huyu dada ambaye basi ni mjakazi kwa nyumba fulani, ambapo alikuwa akimtesa mtoto mdogo. Mtoto huyo nafikiria labda ni mwenye umri wa miaka 3, miaka 4 hivi, miaka 3 4 hivi, na guess tu pale. Lakini kila ambacho alikuwa anafanyiwa na huyu binti, binti anamchapa na fimbo ambayo ni kubwa kiasi, ni kuni, si kiboko, ni kuni, anamchapa nayo. Sijui mtoto alikuwa amekosa kosa lipi, ama ni hasira ya wazazi wa huyu mtoto ambaye anamalizia kwa huyu mtoto, sijui. Lakini alikuwa anamchapa mtoto, akikataa hivi, akiinuka hivi, anabebwa juu, anarushwa chini. Yaani juu anataka kumchapa na mtoto labda anapinduka hivi, ni kama anamwangalia na anataka kumchapa huku nyuma. Kwa hivyo ndio anamuinua juu, anamwangusha chini, anaanguka na kifudifudi, anaangukia tumbo, yani anaangukia tumbo chini ndiye aweze kumchapa. Na mtoto alipokataa mpaka anamkanyaga eti. Iko kwenye video kwenye mtandao, ukienda pale utaona. Anamkanyaga eti mtoto mdogo. Mtoto hana hatia, amekosa lipi? Amekosea nini? Huyu binti sasa hivi tunapoongea anatafuta na afisa wa polisi. Huyu mtoto alikosea, hata kama ni yule mwingine alikosea, nani alikosea, una hasira za kwako. Mtoto mdogo surely, miaka 3 4. Niliangalia mpaka nikasikia uchungu zaidi. Kama mzazi, it is so painful. Mtoto analia, anakanyaga mpaka anamkanyaga kwa uso. It's so painful. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Na kumbuka hivi, malipo ni hapa hapa duniani. Iwapo utabarikiwa kupata mtoto, iwapo, maana kama unatesa hivi mtoto wenyewe, mbona nao upeo wako? Lakini iwapo utabarikiwa kupata mtoto, malipo ni papa hapa. Sisemi kwamba ni laana, lakini ni vitendo vibaya. Mtendee mwingine kama vile unavyotarajia navyo kutendewa. Ungalitendewa hivyo nao ukiwa mtoto, ungalikuwa jinsi ulivyo. Sijui amefanya hivyo kwa muda kiasi gani, lakini it is too bad. Sijui kama alikuwa sober kutendea mtoto hivyo. Anyway, sasa hivi ninapoongea anatafutwa na maafisa wa polisi. Ukimwona pahali, ukienda kwenye video utaona picha hiyo, na ukimpata, ukimwona, please report kwa afisa yoyote. Na hiyo ni tabia chwara. Mtoto amekosea wapi? Amekosea nini? Sisemi kwamba ni wajakazi wote, kuna wengine wazuri wako sawa, lakini kama huyu ni wa kutoka kuzimu ama? Tabia hiyo ishindwe mara moja. Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara, na kama ni mmoja wao, hey, koma kabla upatwe. Haya, ndio hayo basi tumesemezana asubuhi ya leo.
96.7 Biblia Husema Broadcasting.
Bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Ni kisa ambacho kiliweza kunisikitisha sana. Yaani msichana tu mkubwa miaka 20 na kitu, ambaye basi natarajia hivi karibuni Mungu akimjalia anaweza akapata mtoto wake, anatesa mtoto wa mtu mwingine hivyo tu, yani anampindua, anakanyaga mtoto uso na kadhalika. It is so bad, so painful as a parent kuona kitu kama hicho, vibaya sana, mpaka unasikia ni kama ni mtoto wako. It is bad. Kwa hivyo kama una tabia kama hiyo, please, hata kama una revenge kitu ambacho ulikosewa na wazazi wake, mtoto si ni heri basi mngepigana tu na wale mtandikane watu wazima kuliko kuendea mtoto. Hapana, that is very bad, very bad. Akipatikana achukuliwe hatua kali zaidi za kisheria. Anyway, make sure umesubscribe chini ya video hii.
Kuna neno subscribe hapa chini, then ukisha click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then ukisha sign in na Gmail account yako, then una click notification bell, na hii inasaidia hivi kwamba wakati umeweka hiyo Gmail account yako alafu click notification bell, wakati unapo upload chochote au tukienda live unakuwa notified wherever you are. Kwa hivyo hata kama uko busy, unatumiwa email kwa hiyo Gmail account umetuma pale, unatumia message kuambiwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna kitu kipi ambacho kimewekwa pale, na kitu kipi chenyewe ni hiki. Kwa hiyo basi unatumia mpaka link pale chini. Kwa hivyo ukishatumiwa link hivyo inakusaidia kwamba wakati unapoenda kwenye mtandao, kumbuka basi kuna Vijimambo kwenye channel hii, kuna himizo la Biblia pale, kuna vile vile pia pita pita za kwangu, kuna Mandala Dance, kuna mambo mengi tu, kuna mijadala na kadhalika. Vile vile pia utapata pale pia kuna segment ile ambayo inakuwa na kikosi kizima, baadhi yake pia nimeziweka pale. Kwa hivyo unapata zote pale. Kwa hivyo Mungu akutende wema na hakikisha kwamba umesubscribe, click your neno, ni click tu kwa neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na baada ya pale hapa juu kuna thumbs up, kuna kadole hivi inakaa kama dole, yani dole. Ukiona hiyo just click kwa hiyo. Ukiklik kwa hiyo inamaanisha kwamba umelike. Then baada ya pale copy the link, kuna link hapa juu, copy the link and share. Kwa hivyo unasambaza ujumbe huu tupate kujua, na kama umeonana mtu ambaye tumezungumza juu yake, huyu binti huyu ambaye basi inasemekana kwamba ni binti kutoka kuzimu tu nafikiria, basi make sure umeweka peana ripoti. Enda kwenye mtandao utapata ripoti hiyo, make sure uangalie picha pale, ukishapata hiyo picha yake na ukimuona, make sure umesambaza ujumbe huo, make sure umesemezana, umeripoti kwa polisi, na ili akipatikana aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hivyo basi copy the link and share. Then baada pale hapa chini kuna segment ya comment. Nijuze, weka comment yako, ushaipatana na mtu aina hii, tabia hii, tuweze kukashifu hii tabia, maana ni tabia mbaya. Mtoto hana hatia. Ukikosana mwajiri wako, ni heri kabiliana na huyo mwajiri wako mundu kwa mundu kuliko kutafuta mtoto ambaye hana hatia. Ama resign, achana kazi. Akikuudhi, hujafungiwa pale na kamba, acha kazi. Unajua kama kuna mmoja wa afisa polisi ambaye alisema kwamba anataka kuachiliwa kwa sababu unajua maafisa polisi akiwa pale si raia, si hana hata hatumii hata ID ambayo unatumia, yeye anatumia kitambulisho cha kazi. Kwa hivyo ID yake hana. Kwa hivyo yake ni tofauti. Lakini hapa kwa kazi ambayo umeajiriwa, labda kama mjakazi, ukiona kabisa mwingiani, ni heri toka kuliko kutesa mtoto. Toka uende kuliko kutesa mtoto. Ni kama tu wanandoa ambao wanafika mahali wanakosana, wanaanza kuuana, haifaidi chochote. Ukiona mwingiani, kanyaga kubwa kubwa, ishia, kuliko kaa pale na mambo yaharibike zaidi. Mungu akutende wema popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Hakikisha kwamba kwa hivyo baada ya pale weka comment yako pale. Kwa hivyo nimesema hivi, click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then notification bell, alama ya kengele hapa kando, click kwa hiyo alama ya kengele, then baada ya pale copy the link and share, nipe thumbs up, weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwenye Vijimambo nami hapa VMM ukipenda Victor Madu Mandala, ndani ya kipindi cha Hosana Macheo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Ni kwenye Vijimambo, tuadiane tena panapo majaliwa. Subscribe, click notification bell, na Mungu awe nawe. Shalom. God bless you. Ruhusu tuteremshe angalau. Nawapenda sana. Bye bye. Shalom.